Mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo, na moja kwa moja tukianzia hapa nyumbani, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, klabu Dar es Salaam Yanga Africa imemsajili winga wa kimataifa wa Burundi Baruan Yahya kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyo kutoka Burundi amesema anavutiwa na vipaji vya wachezaji Thaban Kamusoko na Ibrahimu Ajibu aliyesajiliwa akitokea katika klabu ya Simba, na hivyo kupata shauku kubwa ya kufanya makubwa katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na beki wa klabu ya Kagera Sugar Juma Nyoso ameweka wazi mipango yake ijayo ambayo anatarajia kufanya makubwa katika msimu mpya huu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kupitia klabu hiyo ya Kagera Sugar ambayo mpaka sasa imesajili wachezaji takribani sita. Nyoso ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Simba ametoka kuitumikia adhabu yake ya miaka 2 iliyotokana na kitendo cha utovu wa nidhamu. Na tukielekea huko barani Ulaya, klabu ya Manchester United imeendeleza wimbi la ushindi katika michezo yake ya kirafiki huko nchini Marekani. United ambao walikuwa wakicheza na majirani zao Manchester City, ama tunaweza kusema mchezo wa dabi, leo hii asubuhi katika mchezo huo wa kirafiki wa kombe la International Champion Cup mjini Houston imefanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla ya magoli 2-0, huku mchezaji wake Romelu Lukaku akiandika historia mpya baada ya kufunga goli lake la kwanza la ugenini akiwa anaichezea timu hiyo yenye maskani yake Old Trafford. Huo ndio mwisho wa B5 Sport. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, Bongo 5, Home of Entertainment.